Kamati ya bunge la seneti ilishauriana na baraza la magavana na wizara ya kilimo kuhusu jinsi ya nchi hii kujitosheleza kwa chakula kupitia kuboresha kwa sheria kama vile sheria kuhusu mazao na ile ya halmashauri ya kilimo. Baraza la magavana linataka sheria hizo mbili kuzipa mamlaka serikali za kaunti kutoa leseni kwa watayarishaji wa chakula cha kuuzwa nchini.
We want to have our input, and we have several amendments where we want most of the licenses for the processing to be left at the county level, so that the national government will only be left with the export only, so that whatever is not going out of the country, it can be licensed from the county level and the farmers can go on. You don't have to move all the way from Kisumu because you want to process a certain product from sugar, which can have a local market. You don't have to go all the way to Nairobi to have the license as long as you're not exporting it. When you reach the level of exporting, then you seek the license.
Wizara ya Fedha na Bunge la Kitaifa, hata hivyo, zilielekezwa lawama kwa kutozipa fedha za kutosha sekta muhimu, miongoni mwake kilimo. Kamati ya seneti kuhusu kilimo na baraza la magavana zimesema kuwa asilimia 2.3 ya bajeti ya kitaifa iliyotengewa kilimo ni kiwango duni kwa sekta hiyo ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hii.
Government has not invested enough in agriculture, and that is a problem we have got. In fact, as Senate, we are very worried. The big four we are talking about, and when you look at the budget, look at the budgeting process, there isn't enough that is going to agriculture. And then also, agriculture is devolved. That's why we need in the Council of Governors to be part of the conversation. Agriculture is devolved. And you will have noticed, even right now, we still have a dispute with the National Assembly about how much should go down to the counties.
The investment that as a government we are giving for agriculture does not reflect the expectations as a country, because you cannot feed the whole nation when you're having a 3 point trillion budget, of which you only dedicate 2.3% to agriculture, and yet expect us to be independent in terms of food independence. We say that a nation that cannot be able to feed its people cannot claim to be independent.
Kadhalika walilalamika kuwa fedha nyingi zingali mikononi mwa afisi za kitaifa za Wizara ya Kilimo licha ya usimamizi wa sekta hiyo ya kilimo kugatuliwa. Mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu kilimo Njeru Ndwiga wakati huo huo ametoa wito wa kufanyiwa marekebisho kwa sheria kuhusu vyama vya ushirika kabla ya kuanza kutolewa kwa shilingi bilioni 3 za hazina ya mzunguko zilizopendekezwa na Wizara ya Fedha. Kevin Wachera, Darubini Channel 1.